Yes, Sinyorita, hongera kwa performance nzuri uliyoonyesha ukiwa uwanjani kama DJ official wa Simba, na pia tunataka tuzungumzie kuhusiana na changamoto ipi uliyoipata kutokana na leo kupiga mziki.
Oh, yeah. Okay. Leo changamoto, hakukuwa na changamoto, ilikuwa ni vibe tu, ila tu kitu ambacho labda naweza kusema sio changamoto, ni kwamba hatukuweza kuenjoy zaidi kutokana na fujo ambazo ziliendelea. Kwa sababu baada ya ushindi nilikuwa natarajia turuke mwanzo mwisho, yani ngoma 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 ngoma, lakini mashabiki ndio hivyo tena, fujo ikatokea, wakatimuliwa, party ikaisha hivyo, lakini ilikuwa tuendelee kupata, yani kama tuendelee na after party hivi, yani kama ni after party nyumbani.
Hivi baada ya mchezo wa leo kuona matokeo moja moja na dakika za mwisho zinaenda kuisha, kichwani kwako kulikuja fikra gani DJ Sinyorita, kama wewe DJ ambapo unatamani kuwarusha watu na matokeo hapo design hivi?
Ya, mimi nilikuwa na imani, yani mechi haiwezi kuisha bila kufunga ya pili. Yani nilikuwa nasubiria tu, lakini imani ilikuwepo kwamba hapa lazima tufunge, hatuwezi ondoka bila kufunga.
Lakini kwa mchezaji wako bora wa mechi ya leo ni nani kwako wewe unampa?
Wote wote, japokuwa beki kuna muda alituuza ile goli ya kwanza pale, yes. Lakini wote wamefanya vizuri, yes.
Interview ya mwisho tuliongeleana kuhusiana na wachezaji wanaokusumbua, lakini leo nataka turudie. Bado kuna wachezaji DM zinajaa.
Ayo. Hamna bana, wachezaji wote wa Simba mimi ni makaka zangu, unajua, alafu wote ni ndugu familia ya.
Ni sawa. Ila kuna wachezaji bado ni bachelor wanahitaji kuoa, ila ikitokea fursa.
Lakini sasa mimi ni dada yao, sisi ni familia moja. Wachezaji wote wa Simba mimi ni kaka zangu na mimi ni dada yao.
Lakini ulishai kujitambulisha upo single, lakini kuna mchezaji anahitaji labda leo hii kukuona.
Haiwezi kutokea mimi kuja kutoka na mchezaji, labda tu nikwambie maisha yangu yote.
Kwa nini kitu kama hiko kiwezi?
Siko interested na wachezaji.
Mchezaji una nini?
Siko, tunajua ni mapendekezo. Let's say siwezi kutoka na mtu yoyote ambaye niko naye kwenye industry ya entertainment, pia wachezaji ya.
Lakini upande wa pili tunaona kama Hamisa Mobetto anatoka na, tunasikia anatoka na Aziz Ki.
Yeah, ni yeye, yes.
Ila kwako wewe Nice upo kwenye entertainment.
Anavutiwa na wachezaji, ila mimi sijawahi kuvutiwa na wachezaji. Hata hao ambao naona wa Simba, hamna hata mmoja ambaye ananishtua.
Kwako wewe kweli hamna anayekustua?
Hamna kabisa.
Msweden Kibu Dennis.
Hamna hata mmoja.
Ila ulisema rafiki yako mkubwa ni Awesu Awesu. Kwako wewe
Sijasema ni rafiki yangu, nilisema kwamba ni brother, yeah.
ushikaji nini?
Be?
Jitahidi kubalance kidogo.
Hamna, yani wale ni kaka brother ya, yani hiyo hivyo, sometimes tunaongea lakini sio hivyo mapenzi wala nini.
Basi tukimalizia swali la mwisho, ukipewa ushauri wa mashabiki wa Simba kuwa mechi inayokuja ni mechi ya nyumbani dhidi ya nani MC Alger, unawashauri nini mashabiki wa Ubaya Ubwela?
Mashabiki wa Ubaya Ubwela kikweli tunaipenda sana timu yetu, lakini fujo jamani tupunguzeni. Yani fujo tu hapa kwenye fujo ndo penyewe, yes. Kwa sababu kama leo hali iliyotokea hatujui kama mechi ijayo kama wataruhusu mashabiki, hatujui. Yeah, hatujui bado.
DJ Sinyorita.
Okay.
Kwanza nafurahi unachokifanya. Jana tuliona ile vibe lako pale Zakhem. Kwanza ilikuwaje?
Yes.
Unaweza kuzungumziaje vibe la Zakhem?
Vibe la Zakhem ile jana ilikuwa hatari ile. Ilikuwa ni University Bonanza, eh? Yeah, ilikuwa nzuri sana. Nilipenda mashabiki walikuwepo, walijaa. Vibe ilikuwa la kutosha, watu wa Mbagala walishow love nini, yani ilikuwa unyama sana.
Lakini wewe unatangaza jezi za Simba, tunaona kwenye posti zako mbalimbali unazitangaza, lakini nilishangaa cha ajabu kwenye ile video ambayo siku inatoka jezi mpya za Ubaya Ubwela katika mashindano ya kimataifa sijakuona. Kwako hii haijakuvunja moyo?
Hapana, unajua mimi nipo ndani tayari, ni mwanafamilia. Yani kutangaza jezi, yani jezi hata nisipotangaza nitavaa tu, kwa sababu siko kama tuseme modo, yani mtangazaji wa jezi, hapana. Mimi ni DJ, Simba ni familia yangu. Jezi ikitoka, tuna uwezo wa kuchagua mtu yeyote ambaye tunaona ataipeleka zaidi kutokana na muonekano, kutokana na status ya mtu. Mimi yani nipo tu, nitavaa tu. Yani hata ikitoka kizindua mwingine mimi nitapata tu, kwa sababu tayari nipo ndani.
Watu wanafikiria kama Simba amekuja kufanya kazi. Hawaamini kama unafanya ni mapenzi yako.
Nafanya kazi pia, lakini pia nipo ndani ya familia nafanya kazi. Nafanya kazi ya, nafanya kazi.
Mshabiki wa Simba.
Ni mshabiki wa Simba na pia nafanya kazi na pia Simba naipenda, ni timu yangu ambayo naishabikia.
Kwa nini sasa kwa wewe shabiki wa Simba, kwa nini usikate kadi ya wanachama wa Simba ili mashabiki wa Simba waweze kukutambua kwa undani zaidi?
Unajuaje kama sina kadi? Unajuaje? Ninayo.
Tunafahamu unayo kabisa kadi ya wanachama wa Simba.
Nina kadi kibao tena zaidi ya moja.
Okay. Familia vipi? Familia yako ni watu wa Simba au Yanga? Au wengi wamebetana kwenye Simba?
Tumegawana, lakini wengi wetu tuko Simba.
Au wengine mko Simba?
Yeah.
Ya, kwa mfano kama mzee alikuwa ni Simba Yanga.
Mzee pia ni Simba. Au mzee gani unamaanisha, baba ama ya Simba na Simba moja.
Baba.
Au sio?
Yeah. Hadi dada wa kazi na yeye ni Simba.
Watu sasa hivi watu wana shift, wanatoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba.
Tegemea siku moja ukishift.
Kiukweli mimi nataka watu watoke Yanga waje Simba, ila mimi kwenda Yanga
Ikitokea kimaslahi ya kazi kuwa Yanga wameweka mzigo mrefu, wanataka uwapigie mziki siku hiyo, siku labda ya wananchi, utaweza kufika?
Oh. Sidhani kama wana Simba watanikataza, kwani hawawezi kunikataza. Wataniambia tu nenda kachukue hela afu urudi. Ikitokea hela nenda kuchukua hela afu narudi Simba. Haijalishi kwamba eti nisifanye kazi na Yanga, jamani mimi niko Simba lakini kazi na Yanga tunaweza tukafanya vizuri.
Lakini mashabiki hapo hivyo tumeona kama Dulla Makabila alienda upande wa pili akataka arudi wakagoma mashabiki.
Ala.
Hapo wewe sasa ikitokea fursa kama hiyo utafanyaje?
Nitawaomba ruhusa, nitawaomba ruhusa. Wakikataa siendi, nitawaambia jamani kuna hela hapa, vipi tukachukue?
Sinyorita, kuna kitu nimekiona sasa hivi DJ sio tu kupiga muziki, kuna ile pia una dance, unajiunga na mashabiki.
Eh? Ya
Ile waga ni experience aina gani ukiwa stage?
huwaga napendaga sana ku collaborate yani na mashabiki, yani wote tuonyeshe vibe. Unajua before nilikuwa kama unajua mimi ni mtu wa aibu, naonaga aibu aibu, lakini mashabiki wanapenda wanione nikienda pale tukicheza tukivibe. Kwa hiyo nawapa mashabiki kile kitu wanataka.
Katika ile video ya Zakiemu niliitazama, kuna mwamba alikuja kama kucheza na wewe, lakini wewe namna yake ukarudi kwenye stage. Kitu kama hiyo haiwezi kukata moto ukiwa na vibe afu mashabiki akaja mbele yako kucheza naye.
Yule alichelewa tu sijui. Lakini unajua sometimes sio kila mtu anakuja kukubambia anataka kubambia kwa staili ile. Alikuja kifujo fujo na mimi nikaona
Changamoto hiyo ndio changamoto ya kazi.
changamoto. Haujaniuliza kuhusu changamoto ya kazi.
Ila kwa hiyo kama unaweka moja ya changamoto ya kazi katika kubambiwa.
Changamoto ziko nyingi. Kubambiwa hapana ni sehemu ya vibe. Muda mwingine mimi mwenyewe natakaga tu ni wafurahishe, nicheze na mashabiki zangu, ni sehemu moja ya kazi.
Dance.
Lakini changamoto ziko sehemu nyingine.
Sawa, shukrani Sinyorita.
Asanteni sana.
Elewi nikaamua tu nitoke, lakini kuna kijana mmoja jina lake anaitwa Ndundu Boy, kaniambia mdogo wangu usiondoke, ili goli lipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, tumepata goli moja, goli mbili na pointi 3.
Tarajia hili.
Tarajia na bado na napenda kuambia tu makocha na viongozi tuendelee kuisupport timu yetu, tunapokosea tunawekana sawa. Mpira ni mpira dakika 90. Kuna kufungwa au kuna kushinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua pointi 3 na tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu kutuwekea goli la mama na hatujamwangusha mama yetu. Tunasema hivi, kazi iendelee, Simba nguvu moja.
Kwa ushindi wa leo mnaona mfanani kabisa na watani.
Tunasemaje? Haufanani kabisa. Wale sasa hivi hatusumbui, wale hatusumbui, wale tusumbui. Sisi tutaendelea kushinda. Tutajitahidi, tuendelee kusupport timu yetu, mechi inayokuja tushinde, tusikate tamaa mashabiki wenzangu.
Lakini Msweden Kibu Denis kaja kuokoa tena.
Yule Kibudi usiongee, yule jamaa anajua. Jamaa anajua boli vibaya sana. Zile rasta zake. Akikumuta hivi tu anakuambia, ananiita mdogo wangu Mrisho. Nitakupigia simu baadaye, lazima niweke goli la kwanza. Na kweli kaweka. Kama kuna mtu anabisha abishe.
Matumaini ya kutoboa kwenye kundi lenu yapo kwa asilimia ngapi?
Matumaini ya kutoboa tuseme kwenye 90%. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutatoboa. Inabidi tukaze mechi ya kwenda nyumbani kwao tushinde ili tukae nafasi nzuri zaidi.
Lakini kwa maoni yangu mimi naona timu ya Simba katika fitness bado haipo sawa kabisa.
Hiyo sio tukuliongelea hilo swala, namwachia mwalimu na viongozi.
Haoni haja ya kubadilisha fitness kocha?
Fitness baba kocha haina shida. Kwa hiyo tumesema hivi viongozi ndio watajua kwamba kocha abadilishe fitness au vipi. Lakini hili swala nawaachia uongozi, siwezi kuzungumza chochote. Mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Napenda kutoa salama zangu hizi kwa dada zangu, kuna Halima Tua, kuna Mamisi Tua, kwamba leo tumefurahi. Simba ndugu zangu, tusikate tamaa, tuendelee.
Simba striker shida. Striker shida.
Bro, mpira ndio nimeelewa bro.
Striker shida. Ateba anakosa goli yeye na kipa.
Nasema hivi bro, mpira dakika 90, tushukuru Mungu tumeshinda goli 3.
Striker bado shida Simba.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu ndugu zangu.
Simba bila kipa haifiki popote.
Asanteni sana, sina maneno mengi ya kuongea.